Moja ya swali kubwa lililokuwa likiulizwa na watu wengi hususan kwenye mitandao ya kijamii baada ya kukamatwa na kuzuiliwa kwa influencer maarufu nchini Nigeria anayejulikana kama The Mummy of Lagos au Bobrisky, nilimeulizwa ni gereza gani ambalo ataenda kuwekwa kati ya gereza la wanawake ama la wanaume, kutokana na Bobrisky kuaminisha mashabiki zake kwamba alifanya surgery ya kubadilisha jinsia yake na kuwa mwanamke. Sasa mapema wiki hii mmoja wa maafisa wa magereza nchini Nigeria, yani ile NCS, ameliambia gazeti la The Punch kwamba baada ya uchunguzi katika kituo kilichothibitisha kuwa Idris Okuneye maarufu kama Bobrisky kwa sasa ameweza kuzuiliwa katika gereza la Ikoyi jijini Lagos, akiongeza ya kuwa Bobrisky anachukuliwa kama mfungwa wa kawaida na jinsia ya kiume akiwa na wafungwa wenzake wa jinsia hiyo. Na kama utakumbuka, kwa mujibu wa Bobrisky, kwa kutumia video kadhaa kwenye mitandao ya Snapchat pamoja na Instagram, aliwahi kufunguka kuwa amefanyiwa surgery ya upasuaji wa kubadilisha jinsia na hivi sasa yeye ni mwanamke, ila kutokana na maelezo ya afisa wa magereza imeonekana tofauti na kuacha mjadala mtandaoni. Sasa Sahara Reporters waliripoti kuwa Jaji Abimbola Awogboro wa Mahakama Kuu ya Shirikisho jijini Lagos Aprili 12 alimtia hatiani na kumhukumu Bobrisky kifungo cha miezi 6 jela bila dhamana kutokana na kosa la matumizi mabaya ya naira, yani pesa za nchini humo Nigeria. Afisa huyo alinukuliwa akisema Bobrisky alitangaza hadharani kuwa yeye ni mwanaume na kesi mahakamani ni rekodi za umma. Sahara Reporters pia waliripoti jinsi Bobrisky alivyokamatwa na maafisa wa tume ya uhalifu wa kiuchumi wa kifedha EFCC katika jimbo la Lagos kwa kosa la kuchezea na kurusha pesa ambazo ni za Kinigeria, yani naira. Sasa afisa magereza pia alisema kuwa, nikimnukuu alichosema, kila mfungwa anayeletwa gerezani kabla ya kulala lazima afanyiwe uchunguzi. Bobrisky alichunguzwa kwa usawa na hakuna aliye urekebishaji wa jinsia au kiungo chochote cha uzazi kilichogunduliwa. Viungo vyake vyote vya jinsia ya kiume vipo sawa. Alipoulizwa mahakamani kama ulikuwa mwanaume au mwanamke, Bobrisky aliwaambia hakimu kwamba yeye ni mwanaume. Lakini pia afisa magereza aliongezea kwamba akasema, wakati wa darasa unapofika yeye huhudhuria, wakati wa chakula ukifika atakwenda kuchukua chakula. Yote yatazingatiwa bila upendeleo. Amekuwa akifanya majukumu yake kama wafungwa wengine tangu alipoletwa hapa. Pia afisa huyo wa magereza alimalizia kwa kusema katika gereza la wanaume ushoga ni marufuku na pia ni kosa kubwa, hivyo mfungwa yoyote atakayejaribu kukiuka atakabiliwa na sheria kali mno. Hii ni update tumekupatia kuhusiana na kifungo cha Bobrisky ambaye amekuwa akijichukulia umaarufu sana kwenye mitandao ya kijamii kutokea kule nchini Nigeria.